Furahia sana Mungu kuturuhusu tena tusikie neno la Mungu kwa asubuhi ya leo.
Na yango tosambeli Nzambe.
Ndio maana tutaomba Mungu.
Nkolo, topesi yo merci kopermettre biso bana na yo tobelema liboso na yo.
Bwana, tunasema asante kuruhusu sisi watoto wako tusogee tena mbele yako.
Tika ete yo Nzambe nde oleka na kosolola biso à travers message ya ntongo lelo.
Acha we Mungu ongee nasi kupitia ujumbe ya siku za leo.
Tika ete yo Nzambe oleka na komilakisa puissamment à travers message ya lelo.
Ujioneshe kwa kupitia ujumbe ya asubuhi ya leo.
Biso toteya te, kasi yo nde oleka na koteya à travers biso kolekela Molimo Mosantu na yo.
Tusiongee, lakini wewe peke hubiri kupitia sisi, kupitia Roho Mtakatifu.
Tobebisi nguya nyonso monguna, ba distraction ezala nul et sans effet
Tunaharibu kazi ya shetani ya kuzubaisha isikuwe na uwezo kwa jina la Yesu Kristo.
na kombo na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ok, tozotanga mokanda na Nzambe na kati na 2 Rois chapitre 6
Tutasoma kitabu cha Mungu ndani ya kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 6
verset 13 kino na 16e verset.
mstari wa 13 mpaka 16.
Histoire eza molai, me tokotanga ya moke wana po ete eleka na kofaciliter biso tokende nokinoki na message na biso ya mikolo ya lelo.
Hadisi imekuwa mrefu, lakini tutasoma tu pale ili turuhusu tuendelee mbele.
Ok, batangeli biso.
Wanatusomea kitabu.
Tunasoma Wafalme wa Pili sura yake ya 6 kwanza kistari ya 13 mpaka 16. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akasema, kwendeni mukaangalie pahali alipo, nipate kutuma watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dathani. Hivi akatuma farasi kule na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakazunguka mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, wakati mtumishi wa yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe jeshi la watu na farasi na magari yamezunguka mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tutafanya nini? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Amina.
Basyrien bazalaki na posa babundisa bana Israël.
Wasuria walitaka wapiganishe watoto wa Israeli.
Chaque fois ntango Basyrien bazali kopréparer bakende koattaquer bana Israël,
Kila mara Wasuria wakati walikuwa wanaandaa kwenda piganisha watoto wa Israeli,
bakoyokana: tozokita place tel po ete tobanda koattaquer bango.
watasikilizana, tutashuka pahali fulani hivi tuanze kuwapiganisha.
Wana libela Nzambe akosolola mosali na ye,
Na mara hapo pale Mungu ataongea na mtumishi wake,
mpe mosali na Nzambe akokende koyebisa roi,
na mtumishi wa Mungu ataenda kusema na mfalme.
akoyebisa roi: roi, bato oyo Basyrien bazoprépare boye boye boye, bakoattaquer bino mikolo tel mpe place fulani.
Atasema, mfalme, hawa Wasuria wanatayarisha hivi hivi na watafika kutupiganisha fasi fulani fasi fulani.
Okomona mokonzi mpe asali apréparer basoda, bakeye kuna liboso.
Utaona mfalme ataandaa wajeshi, wataenda kule mbele.
Basyrien bakokuta esika bango bapreparaki basala eloko moko, ali bana Israele basi bakampaki place wana, Basyrien bazalaki kozwa toujours échec.
Wasuria watakuta kumbe walitayarisha vita na watoto wa Israeli pia wameisha jiwatayarisha, na ndani ya ile mara na mara watu wa Isuria walikuwa wanashindwa.
Ekomaki na ntango moko, mokonzi ya Syrie asali réunion na basali na ye nyonso, na basoda nyonso,
Na ilikuwa wakati mmoja mfalme wa Suria akakalisha wajeshi, akakusanya wa viongozi yote ya nchi, na anaanza wauliza,
mpe azotuna bango: nani azalaka pour Baisraélite
nani anakuwaka ngambo ya Waisraeli
oyo azoyibaka basecret na biso mpe azomema yango kuna?
ambaye anaibaka masiri zetu na anabeba yao kule?
Nde motu moko na kati na basoda ayebisi ye,
Mtu mmoja ndani ya wajeshi ya Suria akasema, mfalme, hao watu ambao wamekuwa kule wamekuwa mtu na mtumishi wa Mungu mmoja jina yake Elisha.
alobi: mokonzi, bato baza kuna baza na mosali na Nzambe moko, nkombo na ye Elize. Même ata osololi makambo na kuku
Hata unaongea maneno kwa maficho ndani ya chumba yako, Mungu wa mbinguni
na kati ya chambre na yo, Nzambe na lola azalaka na makoki ya kolakisa mosali na Nzambe wana.
ana uwezo ya kuonesha ile mtumishi wa Mungu.
Ye nde azoyebaka basecret na biso, nde azopesaka mokonzi ya Israele.
Yeye ndio anajua kama siri zetu, na yeye ndio analeta na mfalme ya Israeli.
Mokonzi ya Syrie alobi: bokende botalelanga place nini ye nani oyo Elize azali, po ete lobi na ntongo tolamuka tokanga ye.
Mfalme akasema, hapana, muende sasa mchunguze pale kani ile mtumishi Elisha amekuwa, Ili asubuhi tuamuke tumufunge.
Bakei balakisi babi te aza place fulani, azalaki na Dotan.
Wakasema hapana, amekuwa fasi fulani kudotamu.
Na ntongo makasi, place batangeli biso wana, na ntongo makasi bake baentoure place wana.
Asubuhi sana pale ambayo wanatusomea asubuhi mapema, wakaenda wakazunguka ile fasi.
Ntango mosali ya Élisée azolamuka,
Wakati mtumishi ya Elisha anaamuka,
abimi libanda, amoni bato ebele
akatoka nje, akaona kundi ya watu ambayo wamewazunguka, wajeshi kubwa, wamejaa na masira, wamewazunguka.
oyo baentoure bango, basoda mapinga makasi, batondi na munition, baentoure bango. Azongi mbangu na ndako, ayebisi kolo na ye, alobi: kolo, tokufi, banguna baentoure biso makasi.
Akarudia haraka kunyumba, akasema na mwongozi wake, Bwana wangu, tumekufa, wadui wametuzunguka nguvu.
Mosali na Nzambe Élisée alobi boye: kobanga eloko moko te, kobanga eloko moko te, parce que baoyo biso toza na bango, mapinga oyo toza nango, baza ebele koleka nombre ya bato wana.
Mtumishi wa Mungu Elisha akasema, usikuwe na oga ya kitu, usikuwe na hofu, kwa sababu ambayo tumekuwa nao, jeshi ambayo tuko naye wamekuwa nyingi kuliko wale watu ambao umewaona.
Élisée abondeli Nzambe, alobi: Nzambe, leka na kosunga mosali na nga, fungola ye miso aleka na komona.
Elisha akaomba Mungu, anasema, Mungu saidia mtumishi wangu, mfungulie macho aende na kuona.
Ntango mosali na Élisée afungoli, Nzambe afungoli miso,
Wakati Mungu alifungua mtumishi wa Elisha macho,
amoni basoda bo baentoure Élisée, baentoure bango baza ebele mpe baza na munition makasi koleka même banguna mosusu bazalaki koentoure bango.
na ile mtumishi, wakati Mungu alimfungua macho, akaona jeshi kubwa ambayo wao wamekuwa naye, ambayo wamezidi hata ambayo wamewazunguka na silaha.
Thème na biso ya lelo eza koloba bongo:
Kichwa neno yetu asubuhi nasema hivi:
quelle est ta réaction au temps difficile?
namna gani unaziku amua wakati ya kipindi kigumu?
Réaction na yo
Namna yako ya tabia yako ya kujionesha inakuwa namna gani
ezalaka ndenge nini ntango makambo makasi ekomeli yo,
wakati shida kigumu inakufikia,
ntango makambo eza compliqué,
wakati mavurugano inaingia,
ntango makambo ezolekela vie na yo,
wakati mambo inakuzidia,
réaction na yo ezalaka ndenge nini?
namna gani unazidi kujionesha mbele ya shida?
Wana nde thème na biso ya mikolo lelo.
Na yao ndio kichwa ya neno yetu ya asubuhi ya leo.
Basyrien bazwaki kanda likolo ya mosali na Nzambe Élisée, po ete Élisée azalaki kosala nini?
Wasuria walipata kasirani juu ya mtumishi wa Mungu Elisha. Kwa sababu Elisha alikuwa anafanya nini?
Po ete Élisée azalaki connecté na Nzambe ya liboso wana, mpe ya Élisée Nzambe abandaki kolakisa mabomba mingi
Elisha alikuwa na uhusiano na Mungu ya kwanza, na ya pili Mungu alikuwa anamuoneshea maficho
likolo ya makambo wana.
juu ya ile mambo.
Etindi sikoyo au lieu bato wana bazala banguna basoda kuna Baisraele, mais bakomi banguna ya mosali na Nzambe.
Ilifanya hawa wajeshi ya Suria kumbe wakuwe wadui ya Israeli, wakakuwa ndio adui ya mtumishi wa Mungu.
Nayebi na vie na yo ekoki kozala na ntango moko okozala moto ozosambela mpe mingi, eh?
Nimejua kwa maisha yako inaweza fika huko mtu ambaye unaomba sana kwa maisha.
Okoki komipesa na makambo na bonzambe makasi.
Unaweza jileta nguvu na maneno ya Mungu.
Nayebi bato bakobundisa to mosusu ekozalaka bato bazalaka penepene na yo wana.
Najua wale ambao wanaweza kupiganisha ni wale ambao wanakuwa karibu nawe.
Oloba: ah, oyo aza mpenza na kimbelembele, oyo aza boye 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 boye.
Oh, yeye anakuwa na kimbelembele sana. Oh, yeye anakuwa hivi hivi hivi.
Bagrâce oyo Nzambe atiaka na kati na biso
Maneno ambayo Mungu anatiaka ndani yetu inaweza beba vita ndani ya maisha yetu.
ekoki komema mpe bitumba na kati na vie na biso. À part ça, bitumba ekoki koya na forme ebele.
Mbali na ile vita inaweza kuwa na wakiwango mbalimbali.
Siko biso lokola bana na Nzambe,
Sisi kama watoto wa Mungu,
ntango makambo ekomeli makasi,
wakati maneno kufikia nguvu,
yo koréagir ndenge nini?
tabia yako itakuwa namna gani mbele ya ile shida?
Na vie ebele na bato, même boyambi na bango esila,
Wengi za watu ndani ya maisha, hata imani yao imeanguka, mapendo yao kwa Mungu inaisha.
kolinga Nzambe esila, parce que bakutanaki na makambo makasi liboso na bango, balongaki kose ressaisir te.
Sawa, walikutana na mambo ambayo ilikuwa ya nguvu, hawajiwezi na kujishimamisha.
Élisée azalaki na kati na ndako,
Elisha alikuwa kunyumba,
mosali na abimi libanda.
mtumishi wake akatoka nje.
Ntango amoni banguna baentoure bango, akomi embrouillé directement wana,
Alipoona wadui wamewazunguka, akavurugwa pale pale, akavurugwa pale pale.
akomi embrouillé, alobi: kolo na nga, tokufi, tokufi awa, moyen to réussir eza te.
Akasema, Bwana wangu, tumekufa, tumekufa hapa, namna tuweze tena haiko tena.
Eloko esungaki nga epa na Élisée ya liboso, malgré makambo makasi ekomelaki ye,
Ambaye ilinisaidia kwa Elisha ya kwanza, hata mambo kigumu ilimfikia,
azalaki na confiance na Nzambe.
alikuwa na tumaini na Mungu.
Alobi kobanga eloko moko te,
Anasema usiogope kitu,
toza na mapinga ya ebele koleka wana.
tuna jeshi zaidi ambaye unaona.
Azalaki na confiance na Nzambe, ayebi ete Nzambe abatelaka ye, ayebi ete Nzambe akolongisa ye.
Yeye alitumainia Mungu, anajua Mungu anamchungaka, anajua Mungu atamuwezesha.
Ya mibale, Élisée azalaki na kimia na motema,
Ya pili, Elisha alikuwa na salama kwa roho yake,
azalaki agité te
hakukuwa ambaye anatingizika
lokola moninga ne mosali na azalaki agité.
kama mtumishi wake ambaye alikuwa amesumbuka.
Oyebi, na kati na agitation moto azalaka déséquilibré noki.
Unajua, ndani ya matingiziko mtu anapotezaka hali yake ambayo alikuwa nayo.
Soki moto oza embrouillé na eloko moko,
Ukivurugwa na kitu mwa fulani,
ekotinda obimisa maloba oyo esengelaki obimisa te,
itakubeba useme misemo ambayo haikustahili,
ekotinda baréaction mosusu osala oyo yo koregretter: ah, nasalaki biloko ya boye mpo na nini?
itakubeba kwa matendo mengine ambayo utafanya, kisha unaanza waza nilifanya hivi mambo ya nini, nyuma utajuta, kwa sababu salama kwa roho haiko, kwa sababu roho imekuwa yulu yulu.
Okoregretter na nsima parce que kimia na motema eza te, parce que motema eza pupupu. Élisée azalaki na kimia na motema malgré problème eza makasi, parce que kimia eza moko ya fruit de l'esprit.
Elisha alikuwa na salama kwa roho, hata shida imekuwa nguvu, kwa sababu salama imekuwa matunda moya ya Roho Mtakatifu.
Na kati na Galate kuna,
Ndani ya Wagalatia kule,
bafruit de l'esprit, na kati na moko bafruit de l'esprit, la paix ezali.
ndani ya moya ya matunda ya Roho Mtakatifu salama imekuwa.
Soki moto aza na molimo na Nzambe, esengeli kimia emonana na kati na ye.
Mtu akikuwa na matunda ya Roho Mtakatifu inabidi salama ikuwe ndani yake.
Ata olali nzala, ata bopotani yo na mobali na yo, ata yo na nzela mosala okoti ba innocence moko ezozala, makambo ekomi trouble, bazokosela lokuta na makambo oyo ozokomprendre te, mais esengeli ozala kimia.
Hata umelala njaa, hata mmevurugana na bwana yako, hata kunjia ya kazi unaona mambo ikamatike, wanakudanganyia maneno ambayo hawakufanya, lakini inabidi uwe na salama.
Ntango yo oza na baproblème,
Wakati una mashida,
eloko nini embrouillaka yo?
nini ambaye inakusumbuaka?
Toye na kati na esika oyo po te toleka na kobondela likolo ya bana na Nzambe,
Tunafika ile pahali kwa ajili ya kuombea watoto wa Mungu.
parce que Bible elobi biso rien n'est impossible à Dieu.
Kwa sababu nasema hakuna inayowezekana kwa Bwana, isiyowezekana kwa Bwana.
Na kati na Luc chapitre 1er verset 37,
Ndani ya kitabu cha Luka 1:37, hakuna ambaye anashinda Mungu ndani ya ile ulimwengu.
eloko moko te oyo ekoki kolonga Nzambe na kati na mokili oyo. N'importe quel problème, ata na miso ya bomoto eza kilo, mais epa na Nzambe aza na makoki ya kopesa solution na makambo wana nyonso.
Ikuwe tatizo gani, hata kwa macho ya kuona ambaye inaonekana kwa nguvu, lakini kwa Mungu ana uwezo ya kuleta jibu kwa maneno ile yote.
Ya yo problème eza nini?
Yako shida imekuwa nini?
Ya yo kolela eza nini?
Yako kulia imekuwa nini?
Ya yo trouble eza nini?
Mavurugano imekuwa nini?
Tika ete Nzambe asalelaki Élisée asalelo na nkombo na Yesu Kristo.
Acha Mungu ambaye alifanyia Elisha akutendee kwa jina la Yesu Kristo.
Nimero ya biso eza na 082
Namba yetu imekuwa 082 244 07 63, 082 244 07 63.
244 07 63, 082 244 07 63. Ntango na biso ekomi mpenza presque na suka, mpe totikali na 10 minutes ya kosolola.
Wakati yetu imekuwa karibu kuene, tunabakia na dakika 10 ya kuongea.
Na yango, soki ozoyoka biso, Nzambe asaleli yo grâce oleka na koyoka biso par rapport na baproblème oyo ozozala nango sikoyo, par rapport na makambo ozoremarquer que no oza entouré na difficulté moko boye,
Ndio maana kama unatusikiliza, Mungu anatumalizia wewe neema kutusikie kupitia mambo ambayo unakuwa nayo sasa, kupitia ambayo unatambua umezungukwa na mambo mwa fulani,
oza entouré na banguna oyo batelemeli vie na yo,
umezungukwa na wadui ambao wamekuzunguka,
oza na makambo ezolekela mayele na yo.
unakuwa na maneno ambayo inakupitia,
Soki oyoki na kati na yo, esengeli toleka na kobondela mpo na yo.
umesikia ndani yako, inabidi tukuombee.
Okobenga biso na nimero oyo kobanda sikoyo.
Utatuita kwa ile namba kuanzia sasa.
Nazomona ebele na bato même mposa kokende na église eza te, parce que aza dépassé.
Nimeona wengi za watu hata hamu ya kwenda ukanisa haiko, kwa sababu amezidi na mafikiri, abiko nasikilizana kubunyumba,
Bazoyokana te na libala na bango, mosala ezosimba te, bamosusu santé ezopermettre te.
kazi haiko na kamatika, wengine afya hairuhusu.
Heure moko atelemi, heure moko arechuter, heure moko atelemi, heure moko arechuter.
Wakati mwana anasimama, wakati mwana anaanguka.
Soki oyoki na kati no esengeli tobondela mpo na yo, obengi biso na nimero oyo.
Ukisikia ndani yako tukuombee, utatuita kwa ile namba
Na répéter mosusu: 082 244 07 63.
082 244 07 63.
Nzambe asalelaki Élisée makambo minene, akosalela yo mpe.
Mungu alifanyizia Elisha mambo makubwa, atakutendea pia.
Ntango banguna wana bakomeli Élisée,
Wakati wadui walipofikia Elisha,
Élisée alobeli Nzambe, alobi: Nzambe, frappe bango na aveuglement, frappe bango na aveuglement.
Elisha akamwambia Mungu, Mungu wapige na upofu, wapige na upofu.
Mpe ndenge moko bazalaki frappe na aveuglement, akamati bango, akende bango tie epa na roi ya Israele.
Na namna moja walipigwa na upofu, akawakamata akawabeba mpaka kumfalme wa Israeli.
Baoyo nyonso batelemi mpona kocombattre vie na yo, soki oza na confiance na Nzambe, Nzambe akokotisa confusion na ka na bango.
Wale yote ambao wamesimama kwa ajili ya kupiganisha maisha yako, ikiwa unatumaini na Mungu, Mungu ataingisha mavurugano kumkambi yao.
Nzambe akofrapper bango na aveuglement.
Mungu atawapiga na upofu
Eloko elingaki basalela yo ekozongela bango moko.
ambaye ilibidi wakutendee, itawarudilia wao wenyewe.
Memema soki oza na confiance na Nzambe, ata soki makambo elekelaki yo na ndenge nini,
Na namna moja ukiwa na tumaini na Mungu, hata mambo inakupitia namna gani,
ntango yo kozala na confiance na Nzambe, makambo nyonso ekozala na kimia, makambo nyonso ekoréussir.
wakati utakuwa na tumaini na Mungu, maneno yote itakuwa na salama, maneno yote itawezekana.
Élisée azalaki na kimia na motema.
Elisha alikuwa na salama kwa roho yake, ndani ya roho yake alikuwa hakukuwa anajisumbua,
Na kati na motema na ye azalaki komitungisa te, ayebi ete aza na Nzambe na bomoi.
alijua anakuwa na Mungu wa uzima.
Namoni SMS ya ndeko moko apesi awa,
Mwana ndugu mmoja ameandika hapa na naisoma yao.
na tangi yango. Bonjour papa, merci na mateya.